E bwana, kuelekea Afro East Carnival, moja kati ya wakali ambao watapanda kwenye stage ni pamoja na Dulla Makabila, yuko tayari fresh kabisa, na kulikuwa kuna mazungumzo mawili matatu kuelekea kwenye hii hapa tamasha kubwa kabisa. So tupo na Dulla hapa, tunazungumza naye story mbili tatu ili kufahamu amejiandaa vipi kwa ajili ya kwenda kuiteka stage. Bwana Dulla, ni aje ndugu yangu?
Shwari, inakuwaje mzee?
Bwana fresh, harakati zinaendaje bwana?
Mungu anasaidia.
Tunaelekea kwenye Afro East Carnival. Of course tayari watu wamesubiri kwa hamu sana na ndo imewadia leo hii na kwenda kufanyika. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unawapa burudani wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani?
Mimi nimejipanga vizuri na nitafanya kama naofanyaga. Nimeongea ndani nafikiri. Cha msingi tu watu wasubiri burudani kutoka kwangu, turuke tucheze mpaka asubuhi. Hivyo mzee.
Dulla, of course unapiga sana vimeo vingi sana, kazi nyingi sana unazipiga. Sasa hivi upo kwenye stage hii kubwa ambayo imeandaliwa na msanii Harmonize. Watu wamezoea Dulla ni mtu wa karibu sana na WCB, umekuja kwa mpinzani. Upande wa Dulla Makabila, unapokuja swala zima la kazi na kutenganisha hizi timu, licha ya kwamba wakati mwingine na mahusiano makubwa labda na upande fulani ama na upande fulani, vipi wewe mipango yako huwa ipo vipi kuhakikisha kwamba hauangalii timu, wewe kazi yako ni kazi tu?
Kwa sababu mimi ni msanii na natakiwa nifanye kazi yani sehemu yoyote. Nikiitwa na WCB nafanya kazi, nikiitwa na Kondegang nafanya kazi, nikiitwa na Clouds, EFM, media yote. Mimi niko huru, umeelewa sijui. Niko huru na niseme tu kwamba ninapokuwa nafanya kazi na Harmonize haimaanishi kwamba nina chuki na Diamond, sawa, au labda nina chuki na Majizo, umeelewa, au nafanya kazi na EFM labda nina chuki na Harmonize au na Diamond, umeelewa. Kwa ifike time watu uelewa wao ukue na wajue kabisa kwamba Dulla ni mtu ambaye ameshakuwa na anahitaji kukuza mziki wake, anahitaji kupata support za pande zote. Ninapofanya kazi na mtu yeyote haimaanishi kwamba nina tofauti na upande wowote. Umeelewa? Popote mimi ninapoitwa nitafanya kazi. Ndio maana unamuona Gigy Money yuko hapa. Ndio maana unamuona Central Zone, unamuona Sholo Mwamba, hao wote wanaitwa sehemu zote na wanafanya kazi. Kwa hiyo sidhani kama ni kesi au ni kosa au ni vibaya kwa upande wangu, sioni kama ni tatizo.
Of course, watu wanasema kwamba wakati mwingine nyuma ya pazia mabosi wao wenyewe pia inawezekana huwa wanawekwa vikwazo kwamba wewe ukienda kwa nini uende pale, kwa nini uende pale? Lakini Dulla Makabila yeye kwa upande wake anaweza akacheza kote michezo, yani fresh kote, tofauti na wasanii wengine ambao kwa kweli wamekuwa wakishindwa, yani akipiga huku basi huku hawezi hata kidogo. Kwa upande wako wewe unawezaje yani kuwaweza wote na ukakwenda sehemu zote, kwa sababu wakati mwingine wanasema wao pia ndo wanakuwa shida hukuzuia, labda usifanye hapo, usifanye hapo, usifanye hapo.
Unaponizuia kufanya show basi unipe ile pesa ambayo natakiwa nilipo kwenye show. Utakuwa ni utoto kama naacha hela afu na kusikiliza wewe sifanyi show. Umeelewa? Wakati mimi mwisho siku nina maisha yangu, mimi nina kodi na vitu kibao na familia inanitegemea na ma project ya ma video ya mavitu kibao ya kufanya, nahitaji hela mzee. Kwa hiyo ni hivyo yani. Mimi naamini kwa sababu mwisho siku kitengo cha riziki hajapewa binadamu. Angepewa binadamu, nahisi watu wengi sana wangekuwa na wakati mgumu. Lakini Mungu mwenyewe ndo anaamua. Ndio maana naona ndege afanye kazi, aende kazini, hayupo TRA wala wapi, lakini anakula vizuri, familia inaishi na ananawili na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kama riziki yangu mimi ipo nitaendelea kupata. Na kama haipo haipo tu. Hata nikisema bwana mimi upande wangu bwana niko upande labda wa serikali au upande gani, vyovyote vile itakavyokuwa, kama jambo halijawa halijawa. Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki zangu wasiwe na stress na hilo kwamba da Makabila labda yuko upande huu, no. Mimi popote nilipo inabidi ni support. Yeah.
Of course kuna comment moja alitoa Sholo Mwamba umeona kwa Manifongo kuhusiana na muziki kwamba Manifongo anafanya vizuri lakini kuna vitu ambavyo haviweki sawa, ndio maana kama hastahimili vizuri kwenye mchezo. Umeona kwamba kuna baadhi ya vitu yani haviweki vizuri kuhakikisha kwamba hii ni comment ambayo inahusu muziki wa Singeli hasa katika kufanya kazi kimataifa. Unadhani nini shida ipo ambayo bado wasanii wa Singeli mtakiwa kuifanya ili kuhakikisha mnazidi kuteka zaidi hata kimataifa?
Kumbuka kauli kaongea Sholo Mwamba kwamba kuna vitu Manifongo hajaviweka sawa, ndio maana anashindwa kuhimili mchezo.
Hilo swali inabidi aulize Sholo Mwamba kwa sababu yeye ndo angetoa maelezo yote kwamba inabidi afanye 1 2 3 ili Singeli iweze kupiga hatua. Hata mimi kwa amenipa faida. Sababu Sholo ni mtu ambaye kaanza kabla yangu. Kwa hiyo nikijifunza kitu, kwa unapokuja kuniuliza mimi swali ambalo limetokana na yeye, ni kama unanipa mtihani sasa. Yaani hapo inabidi tumuite yeye kaya tueleweshe bwana, hey, imekuweje hapa? Bwana inabidi tufanye 1 2 3 4 5. Akasema okay sawa. Lakini kikubwa tu mimi nafikiri ni kwamba mimi naona unajua kila kitu ni focus. Unapofocus kwamba nataka niwe mtu fulani ni hivyo. Maana sijui mimi nimefocus kwa namna yangu. Namna gani nitaweza kuipeleka Singeli mbele. Umeelewa? Ndio maana juzi tulipopata safari ya Uturuki tulifanya vurugu nyingi sana. Umeelewa sijui? Yeah, kwa hiyo cha msingi ni hivyo. Yoyote tu, sio Manifongo, msanii yoyote anapotaka kufikia ndoto zake ni lazima aache kazi afanye kazi. Yeah.
Okay, Subaru vipi na kuendaje? Pata mapokezi kwa Instagram naona tunachafua sana. Hivi hii gari namna ambavyo unaishi nayo kitaala nini? Kwa nini Dulla Makabila umetokea kuikubali sana na kuipenda tinka yako?
Imetokea tu. Unajua watu wamekalili eh. Watu wamekalili ni kwamba wanachukulia poa, lakini ukubali ukatae mzee wangu. Ukubali ukatae. Subaru bwana, gari fulani ambayo ni classic sana. Kwa upande wangu mimi na enjoy sana huu mchuma na uenjoy vibaya, kwa hiyo sio mbaya. Watu ambao watungia nyimbo bwana wanawake zao nini, mimi kutungia nyimbo gari yangu kuna ubaya gani? Na mwaka ukiisha natungia tena ama piano ya Subaru, kwa hiyo kitu cha kawaida tu kwangu. Yeah.
Mambo fresh kabisa.
Yeah.
Mwisho kabisa neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi nawapenda, waendelee kunisupport kwa sababu hakuna Dulla bila wao. Waendelee kunisupport na wasinichoke. Mimi toka nimeanza muziki naweza nikasema nimekaa kwenye game kwa muda mrefu kidogo. Kwa madogo ambao wamechipukia hapa kati kwenye Singeli, mtu anakuja na nyimbo 2 3, anakutana na jini anatulia, mwingine anakuja kuku wa madoa anatulia, mwingine anakuja anasumbua mbuzi wawili anatulia. Nimejua namna gani mwatuliza tuliza madogo. Kwa hiyo.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.